Hello, karibu tena kwenye chaneli yetu Afya Yako. Tafadhali usisahau kubonyeza hiyo button ya subscribe ili kupata updates kwa kila video mpya tunayoiweka. Na mada yangu ya leo inasema zijue faida za kula tango mwilini. Je, wajua kwamba matango yana faida nyingi sana za kiafya mwilini mwako? Inawezekana ulikuwa hujui faida na umuhimu wa matango mwilini mwako. Basi ungana nami katika video hii, nitakuelezea umuhimu wa matango mwilini mwako. Basi nianze kuelezea namna gani ya kuyatumia. Unaweza kutumia tango kwa kutafuna yakiwa mabichi bila kumenya, au unaweza kuyasaga kwenye blender kupata juisi yake. Zifuatazo ni faida za utumiaji wa matango mwilini. Faida ya kwanza, matango husaidia utoaji wa sumu mwilini. Hii inatokana na kiasi kikubwa cha maji kilichomo kwenye matango, ambayo pia husaidia kuondoa mawe kwenye figo. Faida namba 2 ya utumiaji wa tango ni kwamba tango husaidia kutibu magonjwa ya saratani. Faida namba 3, tango husaidia kutibu vidonda vya tumbo. Faida namba 4, tango husaidia kutibu magonjwa ya ngozi. Kama unasumbuliwa na tatizo lolote la ngozi, una mwasho kwenye ngozi, una chunusi, una vipele, hebu tumia tango. Unaweza ukatumia kwa kunywa au unaweza ukatumia kwa kupaka lile eneo lenye shida, na itakusaidia sana kurejesha ngozi yako katika hali ya kawaida. Faida namba 5, tango husaidia kutibu majipu. Kwa hiyo kama unasumbuliwa na majipu, unasumbuliwa na vipele, hebu chukua tango ulikatekate, alafu paka ile sehemu yenye hiyo shida, na itakusaidia sana kurejesha ngozi yako katika hali ya kawaida. Faida namba 6, matango hutumiwa kwa urembo wa ngozi. Kwa kutumia matango kwa urembo wa ngozi, sugua uso au ngozi yako kwa kipande cha tango au osha kwa kutumia juisi yake. Faida ya 7, matango yanasaidia kuzuia kisukari. Faida ya 8, matango husaidia kusafisha na kutibu magonjwa kwenye utumbo mwembamba. Faida ya 9, matango husaidia kuzuia na kutibu magonjwa ya ini na figo. Faida ya 10, juisi ya matango inasaidia kufanya mwili kuwa katika afya nzuri. Faida ya 11, watu wenye michubuko watumie matango kwa kupaka eneo lenye mchubuko, na baada ya muda maumivu yatakata na ngozi yako itarudi katika hali ya kawaida. Msisitizo: vitamini na madini mengi vinapatikana kwenye maganda. Hivyo unapotumia matango unashauriwa kutokutoa maganda, ingawa mengine ni machachu kidogo. Kama umeipenda video yetu, usisahau kulike, lakini pia usisahau kushare na marafiki. Pia usisahau kusubscribe ili kupata updates kwa kila video tunayoiweka. Asante.